Ameongea sana, sina la kumjibu. Anaitwa Cassian, sijui, sina la kumjibu, lakini kimtokacho ndicho kilichomjaza, maana naona hajaongea point, ameongea matusi. Sasa matusi, baadaye anataka kuongea matusi anakuja, unajua sasa nimekosa cha kumjibu, maana siwezi kujibu matusi yake. Na kwa familia hiyo ya Mbarikiwa ni wape pole. Yule mwanamke ameongea kwa uchungu, afu anaongea mtandaoni. Very sorry mama. Hata kama ulifiwa mtoto hutaki kusema kwamba umekosa matumaini. Maandiko yanakataa hata ufiwe na nini, na kwamba hilo ni pito kubwa kuliko yote. No, pito kubwa kuliko yote ni wewe Yesu kukuacha, sio mtoto. Siku ambayo Yesu atakuacha, hilo ndio pito kubwa ambalo utajutia milele. Mtoto utamkuta mbinguni. Nikutie moyo wewe mama uliyekuwa unaongea kwa jazba na uchungu. Uchungu huo kwanza utaondoa neema ya Mungu. Waebrania 10 anasema shina la uchungu linafukuza neema. Lakini pia nikutie nguvu kwamba Wakolosai 1 inasema Yesu ndani yetu ndiye tumaini la utukufu. Sio watoto waliona pamoja na sisi ndio tumaini. Umesema umepoteza tumaini kabisa.
Ni rahisi sana kusimulia kisa cha Ayubu, lakini kuyaishi maisha ya Ayubu ni kazi ngumu. Nimekusikia Bwana Deo ukiongea hapo kwamba Mama Mbarikiwa, naona unaongea kwa uchungu mkubwa, alafu nimekata tamaa kumcha Mungu. Nafikiri hujanijua vizuri na hujanifahamu vizuri. Na mcha Mungu sipime. Maisha yangu mimi ni historia tosha. Ukienda nyumbani kwetu ni historia tosha ya kwamba kuna mtoto alimcha Mungu mpaka anakuja kuolewa. Kwa hiyo siigizi, achana na watoto wa wachungaji. Ile mmekulia kwa wachungaji lakini maisha yenu ni labda yalikuwa ni ya kuchepuka chepuka, sijajua. Lakini mimi maisha yangu yalikuwa ni ya kanisani. Mchungaji wangu ananijua kwamba huyu mtoto amekulia kanisani. Mpaka washirika waliondoka 100 kwenda nyumbani kwetu na kupeleleza. Kila mtu aliachiwa huru kupeleleza maisha yangu. Kwa hiyo ukiniambia sijui ya una machungu makubwa sana kiasi kwamba umekata tamaa ya kumcha Mungu, mimi kukata tamaa ya kumcha Mungu mimi ni ngumu sana. Ukisikia mtu mgumu kukata tamaa ya kumcha Mungu ni mimi hapa. Lakini sikiaga kisa cha Ayubu kwamba Ayubu alipatwa na mateso lakini alinyamaza. Mnakuwa hamjasoma na wala hamjui Biblia, ila mnanyakua tu vifungu twa kuwasaidia. Nikusaidie mimi kusoma. Ukisoma Ayubu, ukianzia tu kwanza 1 utaona mateso ya Ayubu. Ukisoma Ayubu sura ya 4 mstari wa kwanza, huyo Elifazi Mtemani akajibu na kusema, mtu akijaribu kuzungumza nawe, je, utaona ni vibaya? Lakini ni nani awezaye kujizuia asinene? Yaani watu walitokeza wakaanza kuongea maneno kama unayoongea wewe. Akina Elifazi wanamwambia Ayubu baada ya kujinung'unisha, baada ya machungu mengi, akaanza kuongea maneno mengi. Akina Elifazi wakatokea washauri kwanza kumwambia kwamba hivi tukiongea na wewe, je, utaweza kutuzuia tusiongee na wewe? Lakini nani awezaye kujizuia asinene? Tazama, wewe umewafunza watu wengi, nawe umetia nguvu mikono iliyokuwa minyonge. Maneno yako yametegemeza huyo aliyekuwa anaanguka, nawe umeyaimarisha magoti manyonge. Lakini sasa haya yamekufikiria wewe, nawe wafa moyo, yamekugusa nawe wafadhaika. Wanakuja washauri, sikia maneno hayo. Mtu ana kidonda alafu anaongezea kidonda kingine juu. Elifazi anamshauri. Ayubu hakukaa kimya, ndio maana nimekujibu. Ayubu hakukaa kimya. Ukisoma sura ya 5 anasema hivi, hapa Elifazi anaendelea kumwambia Ayubu, haya ita sasa, je, yuko atakaye kujibu? Nawe utamwelekea yupi katika hao watakatifu? Yaani Elifazi anazidi Kumwambia maneno ya kuudhi zaidi, sio kutia nguvu huko na kusema ni kutia nguvu. Mimi kumwacha Mungu, siwezi kumwacha Mungu. Ningemwacha Mungu katika mapito nayopita. Sijaweka yote haya unayosema, yani mnayosema acheni kutukana watumishi wa Mungu. Hakuna mtu aliyewahi kutukana mtumishi wa Mungu, bali kuonya. Timotheo wa kwanza 5:20, wale wadumu kutenda dhambi uwakemee mbele ya wote, sio silini, mbele ya wote, ili na wengine waogope. Na ndio maana tunakuja kwenye media, kwa sababu tunakuwa tumeiona kwenye media. Kwa mafundisho ukiyaona kule unayapeleka huku, ili watu wengi waliokuwa wamepotoka warudi. Ukisoma 6 hapo, Elifazi anajaribu kumshauri kuongea maneno yake kwamba yamekufikiria sasa. 6 anasema kwamba ndipo Ayubu akajibu na kusema, hakukaa kimya. Umesikia? Hakukaa kimya. Ndipo Ayubu akajibu na kusema, laiti uchungu wangu ungepimwa na msiba wangu kutiwa katika mizani moja, kwa kuwa sasa ungekuwa mzito kuliko mchanga wa bahari. Kwa hiyo maneno yangu yamekuwa ya haraka, kwa kuwa mishale ya huyo Mwenyezi i ndani yangu, na roho yangu inainywa sumu yake. Vitisho vya Mungu vimejipanga juu yangu. Yaani unakuta kinakuja hiki, kinakuja hiki, kinakuja hiki, kinakuja hiki. Kama mwanadamu mwenye akili uliye na nyama utaumia. Nimesema ni rahisi kusimulia kisa cha Ayubu, na mimi nina visa vingi vya kusimulia kwamba kuna wamama fulani, tena mimi mpaka mama mkwe wangu mimi, yeye naye kafiwa na watoto 6. Kwa hiyo kama ni visa ninavyo vingi vya kusimulia vya mtu mwingine aliyefiwa, ninavyo vingi, lakini vya kwangu mwenyewe ninavyopitia mwenyewe ndipo unapokuja kujua uchungu kwamba kumbe umepita hivi, sio kusimulia mdomoni. Ndipo unaanza kusoma, sawa, Mungu nitie nguvu hapa, nitie nguvu hapa. Mimi nilikwambia nimekata tamaa ya kuogopa kufa kwa sababu eti niache kukemea ubaya. Ndicho nilichosema hicho. Sikusema eti nimekata tamaa kabisa, yani hata ya wokovu. Wokovu. Nimekata tamaa ya kumwacha Mungu. Mimi unanifahamu? Mimi uliza watakwambia. Alafu Ayubu kamjibu hapo. 7, Ayubu akaamua kujibu 7 hiyo, akasema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Na siku zake je, si kama siku za mwajiliwa? Kama mtumishi atamanie sana kile kivuli, kama mwajiliwa anayetazamia mshahara wake. Ni vivyo nami nimepewa miezi ya ubatili iwe fungu langu, nami nimeandikiwa masiku yenye kuchokesha. Hapo nilalapo chini nasema nitaondoka lini? Lakini usiku huwa mrefu, usiku huwa mrefu, nami nimejawa na kujitupa huku na huku hata kupambazuke. Ni Ayubu huyo ambaye alikuwa mcha Mungu mtakatifu mkamilifu, aliepukana na uovu. Lakini angalia maneno anayoyazungumza. Acheni yani ile unasema eti najikaza sijui nafanyaje. Mimi nakwambia ninayopitia, kwa sababu sijapitia moja. Nilivyokuambia hali yangu ya mwili si nzuri. Yaani usije ukaniambia kwamba eti huyu mtu amekata tamaa kabisa, yani kata. Nakwambia hali yangu si nzuri, narudia tena. Hali yangu si nzuri. Narudia tena, hali yangu si nzuri. Lakini kumcha Bwana na kumtumaini Bwana, kaulize, usiniulize mimi. Kashuhudie maisha yangu, anzia kwa watu wangu naoishi nao, nenda nyumbani kwetu na nilikoishi. Yaani nenda mahali kokote nilikoishi, alafu watakusimulia historia ya maisha yangu. Aya, anasemaje? Ukisoma huku kwingine utasoma mwenyewe. Ukisoma mstari wa 11 anasema kwamba kwa hiyo sitakizuia kinywa changu, nitanena kwa mateso ya roho yangu, nitalia kwa uchungu wa nafsi yangu. Je, mimi ni bahari au je ni nyangumi, hata ukaweka walinzi juu yangu? Hapo nisemapo kitanda changu kitanituza moyo, Malazi yangu yatanipunguzia. Umesikia? Malazi yangu yatanipunguzia. Yeah. Anasema ndipo unitishapo kwa ndoto na kunitia hofu kwa maono. Hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya. Unamsikia mtakatifu wa Mungu anayeongea, alafu unasema naongea machungu, naongea machungu kama alivyokuwa anapitia Ayubu. Yaani wewe omba yasikukute, mche Bwana, omba yasikukute. Kusimulia visa vya watu wengine, hata mimi ninavyo vingi sana vya kusimulia, lakini nakusomea maandiko ya watu waliopita kwenye mapito ambayo sasa unapita, kwamba kila kitu unaona kimepangalatuka, hauoni. Unafikiri jambo jepesi yani maisha tunayopitia mpaka tukasimama na wokovu huu tulionao, unafikiri jambo jepesi? Kwa unabii huo mnaotabiriana huo mwepesi, huo mwepesi kabisa, yani mwepesi unamfanya mtu awe mwepesi tu, anakili huku anafanya dhambi, anafanya uongo, anafanya dhiaka nyingi, vitu vya ajabu ajabu, unabii mwepesi. Alafu unasema kwamba huyu mwanamke ameongea kwa uchungu sana, kama amemwacha, yani amemwacha Mungu. Pigo kubwa ni kumwacha Mungu. Nimekuambia mimi sijatamka kwenye clip ile kwamba nimemwacha Mungu. Mimi nimekuambia hivi, niko kwenye mapito makubwa ambayo hata kufa sioni shida, kwa sababu wewe unatoa unabii. Unabii wenyewe unaonyesha ni wa kubumbabumba, ambao unaunganisha doti na doti, hii na hili, hii moja jumlisha moja mbili. Alafu unajua tu kabisa huyu mtu katoka Mbeya anaenda Dar es Salaam, unaanza kutabiri huyu mtu katoka Mbeya anaenda Dar es Salaam. Alafu huyo mtu unatoa unabii kwa ajili yake. Unajua tuko kwenye wakati huo, alafu unatoa unabii. Mimi mwenyewe najua tunapitia hayo, ndio maana usiku na mchana nalia. Ayubu hapa anasema nafsi yangu huchagua kunyongwa kwa sababu ya maumivu anayopitia. Sasa mimi mwenyewe nalia usiku kucha, nikinyamaza, naenda kanisani, uzuri wake naishi kanisani. Nikiishi kanisani hapa namlilia Bwana, nitakaa hapo, nitamlilia Bwana, nitaondoka, nitakaa ndani, nitamlilia Bwana, nitaondoka, nitakaa hapo. Kwa hiyo maisha yetu yamekuwa ni hayo siku zote za maisha yetu. Hatuishi sijui mbali huko tukakae, tunakaa hemani hapa hapa. Na ukiendelea kusoma 8 anasema ndipo Bildadi huyo Mshuhi akajibu na kusema, wewe utanena maneno haya hata lini? Wanainuka washauri wa aina mbalimbali kumsema Ayubu. Haya maneno ya kinywa chako yatakuwa kama upepo mkuu hata lini? Je, Mungu hupotosha hukumu? Au huyo Mwenyezi hupotosha yaliyo ya haki? Kwamba watoto wako wamefanya dhambi, naye amewatia mkononi mwa kosa lao. Wewe ukimtafuta Mungu kwa bidii na kumsihi huyo Mwenyezi, ukiwa wewe u safi na mwelekevu, hakika yeye sasa angeamka kwa ajili yako na kuyafanya makazi ya haki yako kufanikiwa. Tena ujapokuwa huo mwanzo wako ulikuwa ni mdogo, lakini mwisho wako ungeongezeka. Umeona ushauri huo? Yaani ule ule unaouongea wewe. Tumaini Mungu. Yaani walikuwa walioshauri hawa, walishauri kwa sababu nini? Wanajua story tu, hawajui njia, kukanyaga ndani ya njia. Anamshauri hapa Ayubu, yeye hakukaa kimya. Ukisikiliza majibizano ya Ayubu utasoma mwanzo mpaka mwisho, majibizano ya kina Elifazi, ya kina nani, Bildadi huyu, majibizano yako mengi tu wanajibizana. 9, ndipo Ayubu akajibu na kusema, kweli najua ya kuwa ndivyo hivyo, lakini mtu huwaje mwenye haki mbele za Mungu? Kama akipenda kushindana naye, hawezi kumjibu neno moja katika elfu. Yeye ni mwenye hekima moyoni na mwenye uwezo katika nguvu. Anajirudi Ayubu anaongea hayo kwamba najua kabisa ninayemwabudu na kumtumikia ni mwenye hekima. Alafu anasema hivi Ayubu kwamba nafsi yangu inachoka Na maisha yangu sitazuia na kuugua kwangu, nitanena kwa uchungu wa roho yangu. Sikiliza neno analolirudia, nitanena, nitanena, nitanena kwa uchungu wa roho yangu. Kwa hiyo kusema sio kujidhalilisha, kusema si kwamba umemwacha Mungu, hapana. Kusema unasema kwa sababu pia utamkuta mtu aliye na machungu kama ya kwako, lakini huyo mtu utamtia nguvu. Tumewaimarisha wengi kupitia maisha tulionayo, kupitia changamoto tulizonazo. Tumewashika mikono watu wengi, si kwamba hatujawashika mikono watu wengi. Mpaka leo tunapitia machungu magumu magumu kabisa, lakini bado tunaendelea kushika mikono watu wengi sana, sio wachache. Maisha yetu yamekuwa ni sadaka, hakuna kujilimbikizia mali hata siku moja. Wakati tungekuwa na matajiri tungejilimbikizia mali, lakini nafsi zetu zimechagua kusaidia watu wanyonge tena dhaifu, ambao hawawezi hata kutukaribia, hao ambao hata wewe wakija kwako utawaambia ni yani kama ni unabii mnaotabiri nyie, mtawaambia wachawi tu. Lakini hao watu tunawakaribia na kuwafundisha upya na kuwafundisha maisha, wanaanza kujitegemea wao na wanaanza kuwa na wokovu wao. Kwa hiyo ukiniambia pigo ni kumwacha Mungu, mimi sijamwacha Mungu na wala siwezi kujitetea kwako kwamba haya sijamwacha Mungu. Yani nakwambia tu kwa sababu Ayubu hakukaa kimya na amesema sitajizuia, nitanena uchungu wa moyo wangu. Kwa hiyo uchungu wa moyo wangu lazima niuseme. Mimi nisiposema kuhusu mtoto wangu vile kuuawa, wewe unafikiri watu wengine wataacha kuuawa huko mtaani? Mnashindwa kutabiri kuhusu utekaji, watu wanatekwa, mnashindwa kutabiri. Watu wanapotea, mnashindwa kutabiri kwamba jamani, huyu aliyepotea yuko mahali fulani, mkamtafute. Huyu aliyepotea yuko mahali fulani. Tungeelewa unabii huo, tungeelewa unabii wa kuipanga nchi, tungeelewa unabii si wa kuweka nchi ikawa sawa, tungeelewa unabii kama wakina Yeremia ambao walikuwa na wapanga wafalme mpaka wachungaji na manabii wanachukia. Tungeelewa ufalme ambao wakina Daniel, Shadrach na Meshaki walisimama wakasema hatuwezi kusujudia. Ina maana hatuwezi kukubaliana na mambo mabaya au maneno mabaya, hatuwezi kukaa kimya, kunyamaza au kusujudia, kwa sababu kukaa kimya unapoona ubaya ni kusujudia. Akasema hatuwezi kusujudia. Kwa hiyo nafasi ya mtu wa Mungu yani ndio aliyochukua sasa mwanasiasa. Mwanasiasa au wanasiasa wa kawaida anakemea ubaya mpaka anauliza wachungaji mko wapi? Mbona mko kimya? Kwa sababu anawajua kwamba ninyi ndio ambao mliotumwa kukemea ubaya, lakini ndio mnatabiri mema wakati pana ubaya. Ninyi ndio mliozungumzwa katika Yeremia 7 mstari wa kwanza kwamba wachungaji hawa ni wachungaji vipofu, huwatabiria watu mema wakisema amani amani, wakati hapana amani. Kuna wakati lazima ujue Biblia ina mlengo gani, ina mtazamo gani. Wewe ungeyajua mapito ya zamani, ungeyajua vizuri kabisa, kwa sababu mzee wako kapita kwenye yale mapito ya zamani, anayajua kabisa yale mapito ya zamani, anayajua mzee wako, na mimi namfahamu toka zamani, anayajua yale mapito ya zamani. Lakini njia uliyochepukia na kuanza kutabiri utabiri ambao ni kumrahisishia mtu apande mlima tu, yani awe anateremka asipande mlima, yani tambalale kwa Yesu. Jamani, nitashindwa kujibu au kujieleza maneno mengi sana, lakini jua uchungu uko pale pale. Maneno ya mtu hayawezi kufariji moyo wa mtu, bali maneno ya Mungu mwenyewe kupitia watu wa Mungu wenye vinywa vya Mungu waweza kukufariji. Wanaweza kufariji kwa namna gani? Kwa kutimiliza mapenzi ya Mungu. Penye ubaya aongee mabaya, penye kukemea akemee. Huko ndo unaweza nikatiwa moyo, lakini sio kutabiri kwamba amani amani wakati hapana amani. Anasema kwamba mnakuja katika nyumba hii ya Bwana mkishuhudia, mkisema tumepona, tumepona. Anasema nyumba yangu imekuwa pango la wanyang'anyi. Ndivyo anavyozungumza katika Yeremia. Kwa unakuta Yeremia anaongea, anaongea.
Ni nabii. Sasa unabii huu wa kizazi hiki ni unabii gani ambao wenyewe unajua tu magari, unajua tu kufanikiwa, unajua tu sijui mambo gani. Yaani unajua ni wenyewe tabiri amani, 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 wakati hapana amani. Watu wanalia machozi, tunalia machozi mengi. Si mimi peke yangu, wanalia watu aina nyingi. Lazima utoe sauti yako kama mtu wa Mungu ili watu wapate matumaini kupitia wewe. Lakini inashindikana, ni kutabiri amani amani. Maneno hayo yanawachokesha watu. Watapenda wale watu ambao hawajaamua kujikana. Lakini mtu yule aliyeamua kujikana kama Ibrania 11, wengine walikatwa kwa misumeno, wengine walichinjwa, wengine walifungwa magerezani na kuuawa huko magerezani, wengine yaani kama utasoma Biblia vizuri, basi kama ni utabiri huu utasema kama ulivyotabiri kwamba Pasco au Mbarikiwa watapatwa na mabaya kuliko walioyapata yapata hapo mwanzo. Ulishindwa kunyosha tu maelezo, lakini inaonyesha ni mpango kamili. Sijajua mpango wenu sijui ni upi, sielewi mimi. Lakini unakuta unashindwa kunyosha maelezo. Pasco ama Mbarikiwa kuna jambo baya zaidi litampata. Ndio maana nilikwambia kuna jambo baya zaidi ya kufa. Kumwacha Yesu, huwezi kumwacha. Nimesema kuna jambo baya zaidi ya kufa. Unamwachaje Yesu na unaenda wapi? Mimi sio chokoraa wa wokovu, na ujua wokovu kupita maelezo, na nauishi na natamani ni uishi. Paulo anasema sijafika, naendelea kuuchumilia, bado naendelea kupambania wokovu. Kwa hiyo siuachi na wala sijauacha na wala sijakata tamaa na wala sijapunguza spidi. Ningekuwa nimepunguza spidi usingekuwa unaniona mtandaoni humu. Na tunajiposti posti, haya acheni kujiposti posti, tutaposti, tutakuwa kero kwa waovu na wanaoshirikiana na uovu, kwa sababu Mungu anawatuma. Katika Isaya 56:10 anawatuma, nendeni nyie ni kama mbwa bubu, wachungaji ni kama mbwa bubu wasioweza kubweka, ni wachungaji wasioweza kulifahamu neno, kwa sababu wanasema njoo leo, njoo kesho itakuwa kama leo. Yaani wanaongea tu, yani kutachangamka, kutakucha kama kulivyokuwa jana, hata leo kutakuwa hivyo hivyo, mkaje tena kesho. Unatabiri amani amani wakati hapana amani. Tafuta ufumbuzi kwamba namna gani tutakwenda. Sio mimi nilitabiri kifo cha Magufuli akafa kweli. Nimetabiri Mbarikiwa, yamemkuta kweli. Mbarikiwa tunajua kabisa kwamba njia yake ni hii, sio kwamba unakuwa umetabiri Pascal Cassian. Yaani sio kwamba unakuwa umetabiri, najua njia ni hii. Labda wengine hao ambao wewe unawajua unaweza ukamtabiria, sio labda umemwacha tu kwa sababu ni mzee, kwamba Magembe tumwache tu kwa sababu ni mzee, siwezi kumtabiria mzee wa heshima huyu, ni mwache, ni dili na vijana hawa. Nimekwambia mimi sitamani unikumbushe machungu wakati unajua ni moja ongeza moja ni mbili, alafu unapitia mpango wa kutabiri. Huo mpango ndio maana tumeujia kwa nguvu kubwa, kwa sababu ni mpango kamili ambao mnauwaza na kufikiri, sio kwamba unabii umetoka kwa Mungu. Hakuna kitu kama hicho. Yaani tuanze kuamini unabii ambao utatupeleka shimoni, ambao tutafanya tufunge mpaka kufa, tuchomwe kama kibwetele. Lazima iwe kwa akili zetu timamu za kutambua kwamba unabii wa Mungu ukoje. Unabii wa Mungu lazima usimame ukataze dhambi. Ukishamwambia huyu mtu utapatwa na mabaya. Kwa sababu gani? Haya, kwa sababu wametukana watumishi wa Mungu. Wametukana kwa staili gani? Je, wanawaonya kwa faida yao au wanawatukana ili wawaangamize? Unakuta wanawaboreshea wao wenyewe ili angalau maisha yao siku watakapokufa yawe na thamani, hata wawapo hai yawe na thamani, kwa sababu mdomo unaojipendekeza huo ni mdomo wenye laana, lakini mdomo amkemeaye rafiki hatimaye atapata kibali kuliko mdomo, kuliko maneno ya kujipendekeza. Biblia inazungumza hivyo.